Ni tukio lililowashangaza wengi pale jumba la ghorofa 5 lilipoporomoka eneo la Roysambu. Jumba ambalo hadi leo lilikuwa likijengwa. Ilikuwa ni miguuni ponye kwa kila aliyekuwa karibu na mjengo huu.
When I was actually coming to park the car, it's when I heard some screams and wondering what was happening. And then I reversed the car, then came to park nani. In a few minutes, it's when it went down. I heard a loud bang.
Na mwenye jengo hakusazwa, ila yeye alikimbizwa hospitalini huku gari lake nalo lisipone. Hadi tukienda mitamboni, inadaiwa kwamba wafanyikazi wasiozidi 10 wamekwama kwenye vifusi hivi, shughuli ya kusaka wale waliokwama ndani ikiendelea. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata ni kwamba jumba hili lilikuwa limepigwa marufuku na hivyo basi halikustahili kuendelea kujengwa kutokana na udhaifu ulioonekana. Kufikia sasa haijabainika ni watu wangapi wamefariki kutokana na kuporomoka kwa jengo hili, huku maswali mengi yakiibuka kuhusiana na ujenzi wa ghorofa hii hata baada ya agizo la kusitishwa kwake kukiukwa. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.